Mambo yako freshi, yako poa kabisa.
Jumapili nasema nini kwako?
Ya, Jumapili iko njema, iko weekend imeenda vizuri na kama unavyojua Arsenal imeshinda goli 5.
Ah, okay, hiyo ni ya jana sasa.
Kwa upande wangu niko fresh.
Kwako Antel Said, weekend inasema vipi na Jumapili inasema vipi?
Mungu ameendelea kutufanyia heri, tuko na afya njema. Tumekutana hapa tena leo kuwapa burudani wapenzi wa mpira na wafuatiliaji wa MSN. Kila kitu kiko sawa.
Tumetazama mchezo ambao kabla ya dakika 90 kuna vitu ambavyo vinatokea, nadhani itakuwa ni proper arrangement tukianza kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Leo kabla ya dakika 90 tulimuona Abdulhamid Moalin kwenye benchi akiwa amekaa pale, yeye Sead Ramovic pamoja na wasaidizi wake. Hii imekaa vipi kwako Godfrey Mlanjizi?
Sio mara ya kwanza nadhani Moalin anakaa kwenye benchi. Nakumbuka mchezo wa TP Mazembe pia wa kimataifa alikaa kwenye benchi, lakini pia leo kaonekana, sio hata kabla, ni mpaka dakika 90 zinaisha bado alikuwa yupo kwenye benchi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye management ya Young Africans, kwa sababu TD majukumu yake makubwa ni ya kiufundi kweli, lakini huwa anahusika zaidi nje ya pichi. Maana yake yeye kwenye uwanja huwa kuna mazingira ambayo anaweza akatoa ushauri, aidha inaweza ikaa kwa namna yoyote ile, lakini sio kukaa kwenye benchi. Lakini nimejaribu kupitia pitia hata kanuni na taratibu za soka za FIFA, TD ama technical director haruhusiwi kukaa kwenye benchi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wachezaji mpaka benchi la ufundi linakamilika kwenye benchi lazima wawe na ID ambazo wanapewa na shirikisho la soka la nchi husika. Lakini pia wachezaji pia wanaokaa kwenye benchi pia nao huwa wanakuwa na ID ambazo wanapewa na shirikisho husika. Kwa hiyo kikosi huwa kinapelekwa, naona nadhani huwa kuna kikao cha pre-match meeting.
Yes.
Kikosi huwa kinapelekwa wachezaji. Zamani tulikuwa tuna wachezaji 18 ambao wanaanza, si ndio? Lakini sasa hivi wachezaji zaidi ya 22 ndio ambao wanahusika na mechi moja kwa moja, ikiwepo kocha mkuu ambaye ndiye kiongozi ama top manager kwenye swala la kuongoza mchezo kwenye mechi husika na kwa timu husika. Kwa hiyo ukiangalia sura zilivyokaa pale mbili, maana yake kuna kocha mkuu ambaye ni Sead Ramovic, lakini pia kuna technical director. Kwa hiyo hapa tu penyewe kunakuwa na mwingiliano wa majukumu kiutendaji, kwa sababu Moalin ni kocha by professional, lakini pale ambapo yupo kwa kofia ya technical director. Sead Ramovic ni kocha sawa. Ukija kwenye majukumu, mgawanyo wa majukumu, Sead Ramovic anaitika kwa Amorim, manake Amorim ni bosi wa Sead Ramovic nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Kwa hiyo wakikaa pale wawili, manake kunakuwa na interference ya roles and responsibility ndani ya benchi la ufundi la Young Africans. Though wanasema huwa hakuna madhara yoyote kama kunakuwa na falsafa ama hawa watu wawili wakiwa na maelewano mazuri, lakini tukirudi kwenye taratibu na kanuni za sheria hazimruhusu technical director kukaa kwenye benchi la ufundi wakati kocha mkuu ndiye ambaye kiongozi na anaye ID ya kuweza kuongoza benchi la ufundi wakati mechi husika inafanyaje, inachezwa. Kwa hiyo ni swala la kimanagement, maana yake ni kwamba uongozi wa Young Africans umeshindwa kutafsiri kanuni na sheria za mpira wa miguu kuanzia ngazi ya taifa ambao ni TFF nanilii CAF mpaka FIFA ambao ndio the leading ambao wanaongoza soka la dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi haijakaa sawa, wala pia haileti sura nzuri kwa sisi wana michezo na hata kiujumla, yani kunakuwa hakuna picha ambayo inaweza ikakupa kwamba sasa wakikaa wote kwenye benchi nani bosi wa mwenzake.
Ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaleta tafsiri ya tofauti kwa sisi ambao tunaweza kung'amua kwamba hichi kitendo hakijakaa sawa.
Sawa, hayo ni yale ambayo Godfrey Mlanjize ameweza kutujuza kuhusu Abdulhamid Maulin kuwepo kwenye benchi la Young Africa wakati mchezo unaendelea. Hilo lilikuwa ni jambo la kulijadili kidogo. Nadhani kuna elimu kubwa ambayo unaweza kuwa umeipata, umeweza kujua kanuni, sheria, nini inazungumza kuhusu technical director ama mkurugenzi wa ufundi kuwepo kwenye benchi. Nadhani kuna elimu kubwa ambayo utakuwa umeipata. Hiyo ndio faida ya kuwa karibu na MSN, kwa sababu unapata vitu ambavyo pengine unaweza usivipate sehemu yoyote.
Morin ni kocha by professional, lakini pale ambapo yupo kwa kofia ya technical director. Saidi Ramovic ni kocha sawa. Ukija kwenye majukumu, mgawanyo wa majukumu, Saidi Ramovic anaitika kwa Amorim, manake Amorim ni bosi wa Saidi Ramovic nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Kwa hiyo wakikaa pale wawili, manake kunakuwa na interference ya roles and responsibility ndani ya benchi la ufundi la Young Africa. Though wanasema huwa hakuna madhara yoyote kama kunakuwa na falsafa ama hawa watu wawili wakiwa na maelewano mazuri, lakini tukirudi kwenye taratibu na kanuni za sheria hazimruhusu technical director kukaa kwenye benchi la ufundi wakati kocha mkuu ndiye ambaye kiongozi na anaye ID ya kuweza kuongoza benchi la ufundi wakati mechi husika inafanyaje, inachezwa. Kwa hiyo ni swala la kimanagement, maana yake ni kwamba uongozi wa Young Africans umeshindwa kutafsiri kanuni na sheria za mpira wa miguu kuanzia ngazi ya taifa ambao ni TFF nanilii CAF mpaka FIFA ambao ndio the leading ambao wanaongoza soka la dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi haijakaa sawa, wala pia haileti sura nzuri kwa sisi wanamichezo na hata kiujumla, yani kunakuwa hakuna picha ambayo inaweza ikakupa kwamba sasa wakikaa wote kwenye benchi nani bosi wa mwenzake, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaleta tafsiri ya tofauti kwa sisi ambao tunaweza kung'amua kwamba hichi kitendo hakijakaa sawa.
Sawa, hayo ni yale ambayo Godfrey Mlanjize ameweza kutujuza kuhusu Abdulhamid Maulin kuwepo kwenye benchi la Young Africa wakati mchezo unaendelea. Hilo lilikuwa ni jambo la kulijadili kidogo. Nadhani kuna elimu kubwa ambayo unaweza kuwa umeipata, umeweza kujua kanuni, sheria, nini inazungumza kuhusu technical director ama mkurugenzi wa ufundi kuwepo kwenye benchi. Nadhani kuna elimu kubwa ambayo utakuwa umeipata. Hiyo ndio faida ya kuwa karibu na MSN, kwa sababu unapata vitu ambavyo pengine unaweza usivipate sehemu yoyote.